Amos, kwanza hongera kwa mchezo, lakini pole kwa sababu mmepoteza kama timu. Unauzungumzaje mchezo kwa upande wako ulivyokuwa?
Namshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama bila mtu yote kuumia. Kiukweli sisi tunamshukuru Mungu kwa hiki tulichokipata. Kwanza tukutarajia, maana Azam ni wachezaji wazuri na timu nzuri. Kiukweli tunamshukuru tu Mungu, mchezo ulikuwa mzuri sana.
Hongera kwa kiwango kizuri ambacho umekionyesha mwanzo hadi mwisho. Kwa upande wangu nimefurahishwa na kiwango chako, namna gani ambavyo umefurahishwa na mchezo huu wa leo, na pengine ulikuwa na upinzani kiasi gani kwa upande wako kama mlinda mlango?
Kwa kweli upinzani ulikuwepo kwa sababu ni watu washambulizi nimekutana nao, watu experience. Na mimi namshukuru kocha makipa, aliniambia tu utulivu, kiwa mlangoni, umeona, jiamini tu, utacheza sawa, na kweli cheza kama uko mazoezini. Na kweli na hicho ndo nimeperform, ni kujiamini tu, namshukuru Mungu kwa hilo.
Ile moment ya kudaka ile penalty ilikuwaje kwa upande wako?
Kwanza unajua mpigaji wa penati anapotenga mpira lazima uangalie tu mpira kabla hajapiga. Niliona tu penati kawaida, na ni kawaida yangu kuchukua penati, labda tu ya kuniona.
Ni kawaida yako.
Ni kawaida yangu.
Kocha alisema ulikuwa una changamoto ya viatu. Vipi kwa upande wako? Kulikuwa kuna ukweli juu ya hizo kauli?
Viatu kweli kwa sababu ndo vilikuwa vipya. Ndo vilikuwa vipya, ndo nimeanza kuvitumia, japokuwa sikuwa na vingine, lakini sio sana kivile. Yeah.
Kocha hapa amekupakulia minyama akasema bwana wewe sio Simba tu, hata Al Ahly unaweza ukadaka. Tuambie kwanza wewe pekee kwa opinion yako unatamani kucheza ligi kuu na unatamani kucheza klabu gani, lakini pia ndoto zako wewe zipoje?
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu. Mimi matamanio yangu ni kufika mbali kama makipa wenzangu waliofanya hapa nchini Tanzania, na mimi niendeleze pale pale. Maana hata Tanzania wani anatoka, kwa hiyo tunatafuta Tanzania mwingine. Kwa hiyo kama mimi mpira ni kawaida, naona naweza fanya timu yoyote itakayonihitaji sawa, na muda wote sawa, mimi niko open.
Kwenye vita hii ya walinda milango sasa hivi kwenye nchi kama Tanzania, clean sheet ndio kitu muhimu sana, watu wanatazama huko. Wewe nani ambaye ukimwangalia kwenye ligi kuu Tanzania bara unajifunza kutoka kwake?
Kwa kweli ni kipa wengi, na nikianza kwa kipa japokuwa ameumia nampa pole Aishi Manula, mimi ni role model wangu, nampenda sana anavyokuwa anacheza, umeona, namfuatilia sana. Mwingine japokuwa ni wa nchi ya nje ni Diarra. Kwa hiyo napenda hata ile confidence yake ambayo yuko nayo, na ndio maana umeniona leo confidence yangu ilikuwa hali ya juu, kwa sababu nilikuwa nimemfuatilia sana Diarra, kwa sababu najua mpira ni ule ule, mpira ni ule ule, ni kujiamini tu. Yeah, hiyo.
Tofauti na kujiamini kwa Diarra, kitu gani kingine ambacho unachukua kama funzo kwa we goalkeeper kutoka kwake?
Kwake Diarra. Utulivu. Utulivu tu ndio funzo nalichukua kwake, na jinsi anavyokechi mpira na jinsi anavyojituma, vyote hivyo nachukua. Yeah.
Imekuwa experience ya namna gani kwako kukutana na washambuliaji ambao pengine inawezekana ni mara yako ya kwanza kukutana na washambuliaji kama kina Prince Dube, Alassane Diao, na katika wakati kama huo pia unaendelea kuokoa michomo yao kwa maana ya Alassane kuna moja alipiga pale ukapita nayo kama kawaida, penati ile ya Sidibe ukachukua kama kawaida. Imekuwa experience ya namna gani kwako?
Experience ni nzuri. Experience ni nzuri. Narudia kusema ni utulivu tu na kujiamini. Yani ni hivyo tu, mpira ni ule ule, hata kama ungekutana sijui na nani au ukutane na Messi, ila kama ukiona utulivu lazima utacheza tu. Kwa wale wakina Dube nilijua naenda kukutana nao, na nimeanza kuwafuatilia jinsi ya kupiga mashuti, wanavyokevu, wanavyocheza. Kwa hiyo nimewafuatilia kama mimi, umeona. Kwa hiyo nimewafanyia mazoezi, nilifanya mazoezi na kujiamini zaidi.
Yaani kama mechi ingeenda hatua mikwaju ya penati tungekuwa tunasema mengine hapa.
Wangelia Azam, kwa sababu nilikuwa na uhakika kutoa penalti tatu. Kweli kabisa. Kwa siku ya leo.
Penati tatu. Yaani hiyo ni kawaida yako unatoaga au leo uliamua leo tukienda mapenati tu?
Penalti tatu. Ni kawaida yangu, ni kawaida yangu, hata wachezaji wananijua kule, kawaida yangu kutoa penalti.
Toa penati. Maana hapo unasema sasa hayo ni kama yale ya kina Juma Kaseja ambayo alikuwa anafanya. Maana Kaseja alikuwa kwenye penati tano anaambia nyie washambuliaji ama wapigaji pigeni tu mfunge, alafu mimi huku nina uhakika mbili tatu za kwangu.
Ni kweli Kaseja, tena na Kaseja nilikuwa namfuatilia sana, na huyo ndo aliyokuwa ananipa ujasiri, kwa sababu alikuwa yeye muda wote ni kuongea, muda wote yuko serious, hata kwenye penalti ni lazima kweli acheze tatu na waambie. Na kweli Kaseja japokuwa nimemkuta kwenye game ndo ana staff, na ni kweli mchezaji mzuri, Na nampe hongera zake na wanamfuatilia.
Timu gani ambayo ukijaribu kuangalia hivi unaiona nafasi yako licha ya kutamani kucheza timu yoyote, lakini nafasi yako unaiona pale pale, mbona mimi naenda pale?
Ni timu nyingi lakini siwezi kusema timu gani.
Azam makipa wote wawili wameenda matibabuni, vipi huoni pale ukaenda kushindana na Zuberi Foba?
Inawezekana akinihitaji kwa sababu Foba ni kipa mzuri na pia wanamfuatilia, ni kipa mzuri na siwezi nikasema kwamba sijui ni nini. Wote tunaweza cheza kama kocha akiamua tunacheza.
Hamna watu wote ambao mmebadilishana namba hapo baada ya mechi kuisha, watu wa Azam?
Hapana, sikubahatika.
Bahatika.
Yeah.
Bana, shukrani sana.
Asante.